What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are still here in the village. We are still preparing the burial of my dad. He will be buried on Saturday. Thank you to those who continue supporting me. In fact, let me also take this opportunity just to say that thank you, YouTube family. You have come out in large numbers to support us in this journey. It's one of the toughest journey that I have ever faced, but I thank God. God tells us in the Bible, God tells us that whichever the situation, we must always thank Him because He has a reason for everything. Sawa sawa. So I want to go up there. We are continuing with our transformation journey. As I earlier told you that I would like that before Mzee is buried, at least we could have moved a step, because that house now will be used again to host some of our visitors. So I have just tried my level best to ensure that in the last 3-4 days kazi imefanyika pale ya kutosha. Nataka niwaonyeshe ile kazi inaendelea. It is still in line with our transformation journey, but now this one is being done in the midst of storm, in a time when things seems to be tough. But in my last video, I told people that, hey, listen, the plastering journey was already on. So it means that its budget was already there by the time they was passing. But now I have tried, and I have been forced to try nifanye tu skimming ndani. So the only thing that we are doing inside, it is skimming. But plastering naweza sema for now imeisha na iko sambamba. Mambo iko namna hiyo. I want to go there niwaonyeshe. Ukiangalia huko, hiyo ndio our house, nyumba yenye tulikuwa tunajenga in our transformation journey. This journey has been amazing. We have built this structure in 4 months. In 3 months, I mean. Tulianza October, tukajenga outside kitchen. We again started in November, tukaanza kujenga this main house. Up to now, we have done it up to plastering level. Ukiangalia nyumba yenyewe ndio hiyo hapo. Very amazing. The journey is just, I will say pia Mungu naye anakuanga na sababu ya kila kitu, kwa sababu this is the time when I will say that as much as it is tough, but Mungu amefungua njia, kwa sababu hiyo skimming yenye inafanyika ndani na rangi ya madirisha, kwa sababu window glasses will be fitted, so lazima upake madirisha rangi. Mungu amefungua njia na nimeifanya, si ndio? So the project is here, as you can see. Wanaume wako hapo tayari, they are already wanafanya kazi, imeshaanza. Ni 8 asubuhi, but kazi imeshaanza. As I aim to do this at least by tomorrow tukuwe tunasimamisha kazi hapa. Sasa tu zile mipango zingine zinaendelea za kawaida. Unajua in Luhya culture, burial is always another tough thing that inakuanga, kwa sababu sasa saa hii ndio kuni zinatengenezwa nini. I think I should also take in my next video, maybe I may take you through the journey of, though it's tough, that one is tough. Let's just do what I like most, showcasing what we are doing. So the houses are here, as you can see. This house has really changed. King done, plaster imefanyika. Mchanga yetu ndio hiyo hapo, imebaki tu. I think plaster inaisha leo completely, kwa sababu kijana ako hapa kumalizia. Nataka my helipad ifanyiwe screeding, so nitakuwa naongeza simiti kidogo na niongeze pia na waterproof iwekwe tu. My dream is that during tiling our helipad tutakuwa tunaweka terrazzo ndio ikuwe imeingiana vizuri. But God has been amazing. 3 months doing these two projects, it really stands out. And I will say Someone somewhere will say that maybe we have rushed because of the demise of my dad, but that's not the situation, because at the time he was dying, we had done plastering inside. Walikuwa wanatoka nje, so even materials were on site, kila kitu ilikuwa on site. The only thing that we have done, have just pushed to ensure that that speed iko juu so that we do it. So iende haraka kwa sababu we don't have enough time. Sawa sawa. So I want to go around niwaonyeshe kazi imefanyika hapa. Ukiangalia hapa, hizo ni keys. Plaster imefanyika. Staircase za nyumba yangu nazo zimekuwa tofauti. Nimeziweka hapa mbele na huku nikaweka hiyo tu pavement yangu ya kawaida. Let me show you. Ndio hiyo hapo. There it goes. Unaona inafanyia curing. Tiles will come later kwa sababu we don't have time and we also don't have even finances to do both, but you can see keys. My helipad, there it goes. Mnajua venye tulijenga hii. Nilikuwa na dream, I had a dream, but it will still play the same dream. I think this is going to be one of the best spots. Our helipad here tuliwekea chuma, ukiangalia chuma ndio hizo vizuri, imewekwa vizuri. I ensured that nimeweka hii. By the way, I was saying this, suppose I could have been told sasa kazi isimame juu imeshafanyika. Ile kitu ningeomba tu ni tungeweka hii chuma, kwa sababu hii chuma usipoweka it could have been dangerous. Unaona huko venye ni mbali, mtu anaweza anguka huko. So our helipad ensured that I come up with this grill, and the grill that I came up with is amazing, as you can see. Itakuwa inapakwa rangi, nitawapatia video I think kesho tukishasimamisha kazi, so that you see, tukishapaka rangi hii grill muone venye ni smart. And then our helipad there, amazing. The aim of coming up with this, or the main idea was that it will be a walkway for my hero. Angekuwa anapitia hapa because he was using wheelchair, as I had earlier indicated, and also to my mommy and even my siblings. This is going to be our outside kitchen. What has been hosting them, going to be our kitchen. So, and this is our kitchen ile ya nyumba sasa, ndio hii hapa. So mtu anatoka hapo, anatembea tu hapa vizuri, anakuja anaingia hapa, alafu anaingia kwa nyumba huku, sawa sawa. So that was the idea. I think you can at least also help me to see the idea as it was amazing. So nataka niende ndani niwapatie tour ya nyumba yetu from inside. You have seen huku nini, kuna hapa lazima nihepe kidogo juu ya hiyo nini, that is curing being done. Ndani ilikuwa imekauka tayari for skimming. Someone let someone not confuse and say that umerush ndani kwa nini, but ilikuwa imeshakauka, but just a week, kwa sababu kama imeisha wiki ndio imekuwa. So rangi imeanza hapo already, as you can see, hata milango ishapakwa rangi. I think ambia hao wasimame kidogo sasa. Aya. This is our main door here. Naona rangi ishawekwa ka first coat, and then you have that window. Because I always tell people some of the things that I always advise, it is the same thing that I will do even on my side, kwa sababu huwa naambia watu ndio uweke hizi madirisha vioo, lazima zisafishwe, halafu rangi ipakwe. Rangi ikishapakwa hivyo inakuweka very nice place ya kuhakikisha tu ukiweka kioo yako hakuna mahali tena utaanza kusugua vioo zikuwa affected. So this is our veranda, as you can see. I decided to go with an open plan veranda. However, I foresee cases where mimi niko na open huko kwangu, mvua ikinyesha dogi huwa zinakuja zinalala hapa. So I decided niwaekee aka ka grill. Hii grill mnaona hapa, this grill just to protect dogi mvua ikinyesha Dogi should find somewhere to go, si kukuja hapo uamke asubuhi matope nini nini. So we protected that and we did a grill with a door. Iko na mlango hapa, grill yetu iko na mlango. Doing this grill is somewhat expensive because the grill you have seen on our helipad back there na hii hapa ilichukua almost 60,000 kununua hizo chuma na kuchoma. So hii mambo ya chuma pia ni expensive kidogo. Sawa sawa. Then we come here, this is our sitting room, skimming ongoing. It's just the first coat, so it's not that lit as it's always ile yenye huwa tunaona, but first coat wanataka waweke second coat leo, wapige sandpaper another coat, alafu wakuwa wanapaka nini. So our house has really turned, ukiangalia imebadilika sana. Ukiangalia this is the sitting room now, people can see iko na mataa tayari. Unajua mataa tumeinstall because tutakuwa tunaitumia. And then hii inaitwa wall plus ya crown, very important when you are thinking about mambo ya skimming. Usiende kwa ingine, mimi si advertise, hii ndio inakuanga best, na maybe kwa ceiling tunatumia Gyproc and everything. Sawa sawa. So this is our sitting room, as you can see, very amazing. It's there almost. Nafikiria after this skimming nothing else will be happening because unaona hata blundering hatujafanya kwa nyumba yetu. Floor tumeweka nil, so inamaanisha itakuwa inabaki hivyo because ya ile majanga tuko nayo. Tuweza anza kuweka tiles alafu tuweke ceiling, hizo zitakuwa zinakuja baadaye. Even wiring nimeweka tu ile basic. Ile basic ni kupitisha hizi mawaya zenye nimepitisha, alafu niweke socket hivi so that watu wakiwa hapa pia wanaweza charge simu kidogo. Sawa sawa. This is our dining. Niwaonyeshe tu. Let me stand on this side. This is our dining. I went with the open plan so that I think I need to zoom out because those lights. I went with open plan so that if, for example, the case we are in, I think this house gives us the entire things that I always say in our journey of construction, where I always say that sometimes a time comes when you have a lot of visitors and people, those who will be attending the funeral, I know, because many have confirmed that they're coming from this family, my YouTube family. You will be seeing a lot of visitors. Now, this house is able to serve the purpose. Kutoka huko ukikuja mpaka huku, inakuwa hivyo kubwa, ina host watu. And then on this side we have our kitchen. This kitchen unaona nimefanya skimming kila mahali. Hatutakuwa tunaweka worktop for now. The reason being ni hii worktop hatuwezi anza kuweka sahi kwa sababu ya what are we aiming at as we speak. Then we come here, we have our bedroom here. This is the master bedroom, as you can see. Very amazing. Floor. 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 Hata huyu asikii, nilikuwa nataka nizimie nini. Acha nitawaambia wazime. Toto. Waambie wazime hiyo kitu. Haya, nitarudi hapa. This is our master. Hiyo kitu inaweza leta nini? Wanaita aje? Copyright. Let me come on this other side. We have bedroom one here. For bedrooms in this house, you will realize that I did small ones. Nilifanya tu tudogo. Hitu ni twa kuhost wageni wetu wa church. And those who followed this journey from the beginning understand that I had said that sitting room ndio itakuwa ya maana na master, kwa sababu mama anapenda wageni, so lazima tumpatie hiyo place yenye wageni wake watakuwa wanakaa. Sawa sawa. I know someone will say that you have fitted the doors already. Milango nimeweka kwa sababu we have things zenye zitakuwa zinafungiwa kwa hizi marooms, alafu kuna wageni wakikuja mizigo yao tutakuwa tunaiweka kama hapa. My in-laws from Ukambani when they come, unajua sisi huku kwetu They must, wao watakuwa tu huko juu kwa kwangu, hawawezi lala huko. So vitu zao tunaweza fungia kama hapa, tunaweka hapo ndani inakuwa sawa. We have a common washroom here again, and then we have another bedroom here. This is another bedroom iko hapa, mzuri, kubwa vizuri, not really big but at least a good one. Iko hapa ukiangalia mambo ndio hiyo, with a very nice window as you can see. We also for those we fitted milango tulizifit zote, na it is this, ile tu timu yangu ya interior ndio imefanya hizi maneno. And also skimming, you will realize that wenye wanafanya hapa si my normal team, because my normal team wanakuanga slow. Sasa nikiwaleta hapa tunaweza maliza wiki, but hawa wa ceiling ndio nimewaambia wakuja wafanye juu hata wamelala hapa na mimi. Wamelala hapa na mimi kuhakikisha tu hii kazi na inafanyika. I know wameshaanza kazi tena hii asubuhi, they will be going. Watakuwa wanaenda mpaka jioni. Tena tuone watafika wapi. We are estimating that by tomorrow noon kazi itakuwa imemalizika so that I can go ahead with other things. Sawa sawa. On this side, this is the side that I've told you it is a master bedroom. It has a common washroom here. Tumeweka milango kila mahali. Ukiangalia, we have just tried. So the journey of transformation was real. Ingawaje imepatwa na mawimbi kidogo, lakini tunasema Mungu hukuwa na sababu ya kila kitu. Hata kama mawimbi yametokea, lakini Mungu anakuwa na sababu ya kila kitu. We will say and continue saying that one day we will win cancer. Mzee pia amesumbukana, wacha tumwachilie akaende salama. Sawa sawa. So that is what is happening on this side of the world. I know I have missed most of you. In fact, many are, ngaja ndugu zangu wengine ni wagumu kidogo. Ni wagumu kidogo kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mtu anapiga bwana. Unajua sasa mimi hapa ndio na rotate. Mnaona hata niko tu hapa but hata hizi videos sifanyi kwa sababu mimi ndio enda wapi, kimbia wapi, fanya nini, fanya nini, mtu ana expect nikae nimfanyie quotation. I will be doing those quotations but not now. For now I'm somehow held up kidogo. Mtanisamea tu kwa hilo, na once it's done, that is after I will say 1.5 week, I'll be resuming officially. Sawa sawa. So this is what is going on here on this side of the world. It is amazing journey, a journey that though it's tough, but we say God has a reason for everything. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu.